Kia, kuna mtoto mdogo namuona akiwa na nguvu kubwa. Hatuwezi kukabiliana naye kwa sababu yeye ni wa asili yetu. Pia namuona mtu mwingine ana uwezo wa ajabu, anabadilika na kuwa kiumbe atakacho. Kwa sasa amejibadilisha, amekuwa Adumba. Anamwadaa Ekama, wanakwenda kuwatorosha wale mateka.
Injinia, nataka kusikia nini kifanyike juu ya hao watu wawili. Ikiwezekana wauawe, sio kusikiliza ngonjera zisizo na majibu.
Malikia, huyu mwanamke tunaweza kumuua, ila huyu mtoto hatuwezi.
Kwa nini?
Sijui ni kwa nini, lakini katika maono anaonekana kuwa ni kiongozi mkubwa kwetu.
Funga bakuli lako wewe injinia. Unaposema ni kiongozi mkubwa kwetu, unamaanisha kunizidi mimi? Mimi ndiyo malikia. Hakuna kiongozi mkubwa badala yangu.
Oh baba, shikamoo. Naitwa Chaukalange. Nataka kwenda kuwaokoa watu waliotekwa na Malikia baba. Lakini pia nataka kuanzia leo watu waishi kwa amani bila kuhofia chochote.
Hata hivyo mtoto wetu anaonekana ana akili sana. Malikia ana nguvu, sio jambo rahisi kumkabili. Ni lazima kuwe na nguvu kubwa ya ziada. Chaukalange ni mdogo, hawezi kutimiza jambo lolote lile.
Baba, kazi yangu ni kuhakikisha viumbe wote wanaishi kwa upendo na kusiwe na matabaka, kama ilivyo kwako na mama. Nyinyi mna asili mbili tofauti na mmenizaa mimi, na naamini mnapendana.
Jamani, mtoto ana maajabu huyu, anaongea utazani mtu mzima. Mambo ya kupendana ameyajuaje Mwego? Mi mwenyewe ananichanganya. Yaani hapa mchawi uhuru tu, ila kupitia mwanangu na hii miujiza yake nitajipigia hela ndefu sijawahi kuona.
Ekama, niambie ukweli, la sivyo nitakutafuna hapa hapa. Wako wapi mateka wangu? Malikia, mbona sijui kitu chochote?
Hujui kitu gani Ekama? Wewe ni mpuzi sana. Umerubuniwa na kuhadaiwa akili yako. Yule uliyekuwa naye sio Adumba, ni binadamu mwenye uwezo wa ajabu. Amejibadilisha ili kuja kutukabili. Tazama, umesababisha mateka wangu wameondoka kwa akili yako ya kijinga.
Malikia, ina maana yule sio Adumba?
Adumba wa shangazi yako. Nakwambiaje Ekama, katafute mateka wangu uwarudishe, la sivyo nitakutafuna nakwambia.
Chaukalange, wewe ni nani? Mimi ni malaika, nimekuja kukupa msaada ili uwashinde viumbe wabaya. Ni lazima uwaokoe bibi, wajomba, babu na shangazi zako walioko hatarini dhidi ya viumbe wabaya. Chaukalange, Malikia na wale watu wengine wala sio viumbe wa kutisha, bali ni binadamu kama nyinyi, na ndiyo maana wana uwezo wa kubadilika na kuwa watu. Hapo zamani Malikia aliishi maisha ya upweke sana, akichukiwa na kila mtu kwa sura yake mbaya na muonekano. Wanaume hawakumtaka. Jambo hilo lilimpa sononeko Malikia. Ndipo aliamua kuwa mshirikina. Baadaye ushirikina ulimzidi, ukazaa laana. Akabadilika akawa na rangi nyeusi mwilini kote, naye akawa wa kuchukiza.
Ina maana wale viumbe wa kutisha niliowaona na mama mdogo wote ni binadamu kama sisi? Ndiyo Chaukarange. Malikia alipokuwa kiumbe mbaya alikuwa na huzuni wa kuishi peke yake, naye akaamua kuteka watu, akawabadilisha wakawa viumbe wa ajabu, akawaweka chini ya himaya yake. Lakini unaweza kuwasaidia nao wakarudi kama walivyokuwa zamani pamoja na Malikia. Ni wewe utapokea uwezo huu na nguvu, Chaukarange.